Hey, what are the benefits of having a beacon? Beacon certificate and ballot certificate. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, swali ya kwanza najibu ni umuhimu upi wa kupata beacon? Beacon ni ile mark yenye kwa shamba inaekangwa ambayo inathibitisha ama ambayo inaonyesha kwenye shamba yako kwenye kona zimefika. Na beacon lazima pia ikue beacon, si beacon. Beacon inakuwa muhimu wakati pia kwa digital records ile geographical coordinate imewekwa ndio bado kwa Ministry of Land inakuwa. Na pia beacon certificate inatumika kudemarcate the property lines. Inamaanisha kutoka kwenye beacon iko kwa neighbor na kwako. So kwenye kamsumali kako ka beacon, hapo ndipo shamba yako imeanza. Na ukitaka kuchora rectangle ama shape ya shamba yako ni kutoka kwenye msumali iko ndio kwako, na hapo ndipo unaekanga wall. Chunga usieke wall kwa beacon yote, because ukieka kwa beacon yote nini, pande moja iko kwa neighbor. Na kama wanao ambao wako na beacon wanajua ikichorwa huwa inachorwa na inagawanishwa. So unakuta pande moja imeandikwa 13, 14 na pande ingine imeandikwa RD. RD inamaanishanga hiyo ni road, hiyo nusu moja, nusu moja inaonyeshana ni barabara, nusu ingine kwenye inaonyesha 13 inamaanisha hiyo ni parcel 13, na ingine 14 ambayo ni yako inaonyeshana ni yako. So nimeeleza umuhimu na benefits za beacon certificate. Inaonyeshana kwenye shamba imefika. Na si beacon, si beacon lazima icorrespond na chenye iko kwa digital records. Sasa kitu ya pili, beacon certificate ni nini? Beacon certificate ni a legal document ambayo unapewa na surveyor anaye lisendi kuconfirm that beacon zako, one thing, zimewekwa accurately ama zimewekwa precisely. Pia ina confirm process zote zingine za shamba kutoka mutation form iliapproviwa, kama ni survey plan ziliekwa salama, kama ni coordinates ziliekwa penye inafaa. Hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ukitaka beacon certificate lazima uchukue namba ya Njogu Surveyor, nitakulipisha 3K per beacon ili to confirm that beacon ziko salama na ziko kwenye inafaa kuwa. Later utapewa beacon certificate. Beacon certificate ni document ambayo inakubalika kwa sheria, kwa legal document. Kumbuka, hatutaki kukuta that umejenga plot ya 80 million tena umejenga kwa neighbor. Huanga tuna conflict ambapo kampuni za mashamba inakuuzia shamba 100 feet by 100 feet. Title deed inasema 100 feet by 100 feet. Na title deed, one thing shida yenye huanga iko, title deed inasemanga acreage approximately. Tunashika. Title deed itakuwa inasema shamba yako ni 0.4 hectares approximately, ambayo ni eka moja. Sasa ukipata kama shamba yako ni 100 feet by 100 feet, utapata sometimes kwa ground ni 97 by 98. Kuprevent kitu kama hiyo, ndio unahitaji surveyor akuje afanye kitu inaitwa beacon affirmation, aconfirm beacon ziko kwa ground ziko. Tena ujue hiyo conflict inakuanga juu neighbor yake inasoma 100 feet by 100 feet na yako inasema 100 feet by 100 feet. So ukilegeza, neighbor yako atasonga kwako. Akisonga kwako juu anasema si beacon, si mimi title deed yangu inasema 100 feet by 100 feet na yule mwingine anasema 100 feet by 100 feet. Sasa hapo ndipo huanga tuna boundary conflicts. Na hizi boundary conflicts, ambao wamekuwa kwa boundary conflicts wanajua, especially kwa shamba ambazo ni bei ni kubwa, vile huanga ni conflicting. So unaponunua shamba yako, surveyor, shamba yako ni mita 1 ama ni 800K, surveyor anakulipisha tu 3,000 per beacon peke yake. Confirm upate beacon certificate. It's a legal document yenye ina confirm that all the processes za kupata title deeds ziko salama. Pia ina confirm that the beacon certificate kwenye ziko ndio ziko kwa Ministry of Lands. Challenge ingine huwa tunapata, kampuni ya mashamba huwa wanaweka beacons kabla Land Survey Board iapprove.
Na sasa ile mutation form yao kuna time wanaendanga inarecommendiwa ama inapewa revision. Sasa ikipewa revision na walishaeka beacon na wewe ulishajenga, ulishanunua shamba ambayo haina title deed, si unaona kwenye conflict zinakuwa? Kuavoid hii kitu, nasema nunua shamba ambayo iko na title deed, hii fanya land search, ita nini ni land search, ujue Njogu Surveyor atakusaidia ku conduct anywhere around the country. Pia another thing, affirm that beacon zako ziko salama before uanze kujenga. Then after umeconfirm zina correspond na what is in the Ministry of Records, utapewa beacon certificate na utakuwa salama. Sasa swali ya tatu hapa client aliuliza na ballot certificate. Ballot certificate ni kuna zile SACCOs ama schemes za kitambo zilinunuanga shamba kubwa pamoja. Unakuta walinunua 100 acres. Alafu kama kuna sacco ambayo maybe ilikuanga wana certain investment ama a saving platform. Sasa instead ya kupea watu dividends, waliamua that wa invest wanunue shamba. Wakati walinunua shamba, so kila mtu hapo anapewangwa share certificate kwa sababu ni shares zake ambazo ni dividends angepewa, ndio inakuwa hivyo. Ingine situation ingine unakuta scheme ama watu walikuanga walianza waliuza mashamba kwa after sacco ili invest. Sasa kuna wenye waliuzia walimaliza kulipa, ambapo walimaliza kulipa walipewa ballot. Hiyo inamaanisha kama ballot number 24 inamaanisha wewe unalipia ballot number 24. Ili kuwe legal unahitaji kupata allotment letter. Allotment letter ukikuja, kama uko na ballot certificate ama share certificate, chukua namba yangu, nitakusaidia tu we take through ili we register that land. One thing, kama surveyor anahitaji kufika kwa ground, ili kama survey plan haijachorwa ama inahitaji recommendation ama inahitaji approval, nitasaidia i approviwe. That is kama ni kwa fixed boundaries. Kama ilikuwa kwa general boundaries, mutation ita confirm that hai Land Survey Board wame approve na imewekwa ifaavyo na nini. Na pia kuna wengine wana challenge ya kitu inaitwa geolocation. Uko na ballot na hujui iko wapi. Sasa kama hujui iko wapi, Njogu Surveyor nitakusaidia tufike, nikuonyeshe using the coordinates nitaweza kukuallocatia kwenye parcel yako iko. So share hii vida na huyu ni client wangu alikuja akaniuliza inbox na ni nini, nikaona ni vizuri nijibu juu nini hii si swali private, nikaona nijibu in public. I'm Njogu, a land surveyor, a financial consultant. Namba yangu iko hapo. Kama una service yote ya land transfer, land subdivision, land inheritance, boundary conflict, unataka allotment letter yako we register it alafu ili kuwe title deed, hizo zote pata namba yangu, utawasiliana we na nitaweza kusaidia. Lakini kama unataka land law consultation, umenipigia simu kuniuliza maybe ni kuadvise venye tutafanya, ujue hiyo inaitwa land law consultation na itabidi umelipa 500 shillings ili tuweze kuwasiliana. So wadau, ndio hiyo na hiyo ndio hiyo. Asanti kwa kunisikiza. Ensure ume like vida ili algorithm iendelee kuisongesha. Asanti.